Hii karatasi ukifika kituoni itakuwa kwenye kitabu.
Ndio.
Baada ya karani pale yule msimamizi msaidizi wa kituo kujiridhisha na wewe hatua zako zote ulizozifuata, anaichana, halafu anawaonyesha wa kwenye kituo wote, jamani, ndio karatasi nampa, kwamba kuonyesha maana yake haina alama iliyowekwa.
Naam. Ndio.
Anamwambia mpiga kura, umeshawahi kupiga kura? Anamwambia hapana au ndio, lakini anamkumbusha, anamwambia hivi, ukienda huko kwenye sanduku pale, weka alama huku kwa unayemtaka, alama ya vema au X au yote ambayo unayemtaka, lakini usiweke alama katika watu wawili, utakuwa umeharibu kura yako. Anamkumbusha mapema. Baadaye anamwambia ukishamaliza kupiga kura sasa, karatasi hii utaikunja hivi.
Ndio.
Sio hivi wanavyosema wao, hapana. Wala sio hivi. Hivi wanavyosema wao, haikunjwi hivi. Si umeelewa bwana? Karatasi hii inakunjwa hivi.
Ndio.
Anamwonyesha yule msaidizi msimamizi yule karani na msaidizi pale kwenye kituo, anamweleza karatasi ukishamaliza kupiga kura yako unaikunja hivi. Anamkunjia kabisa kumwelekeza. Baada hapo unakunja hapa katikati. Baada hapo unakunja tena hivi.
Wanasiasa wanasema huu ni uongo na hii ni njia ya kukipa chama tawala ushindi.
Hivi ndio inavyokunja. Wanavyosema wao, dhana yao wanasema hivi.
Ndio.
Dhana yao wanasema hivi.
Naam.
Kuipa chini kwamba eti ukiweka kura inahama. Ukikunja hivi dhana yao inaweza ukasema wako dhana wana dhana ambayo wanasema, yani concept fulani inaweza kukubalika kwa dhana yao kwamba kwa sababu tunaweka kwenye alama humu.
Ndio.
Kwa hiyo ukikunja hivi maboksi yasha yanakutana.
Ndio.
Dhana yao wanaweza wakasema ndio maana wamesema dhana hiyo. Lakini kama nilivyosema hukunji hivi. Karatasi yao unaikunja hivi, unaikunja hivi karatasi hii.
Ndio.
Unaikunja hivi. Kwa kama kuhama ina miaka unampigia kura kwa sababu sanduku hili hapa linakutana na picha ya mgombea unayemtaka. Inahamaje sasa hivi?
Nini maana ya kuikunja hivi na kupiga muhuri pande zote mbili?
Kwanza kuikunja hivi ni kurahisisha. Kwanza kuikunja kwa ndani hivi ni kuonyesha utunzaji wa siri, kwa sababu kura ni siri. Huwezi kuikunja hivi kwa nje hivi. Ukikunja hivi, hivi sio kura ya siri tena.
Sasa ndio.
Kwa sababu utakapoenda pale kuikunja hivi, ukiweka hivi kama umempigia huyu sitaonekana, watu wataona.
Na kama muhuri ukipigwa hapa,
Si umeharibu kura. Kwa hivi huwezi kukunja, kwanza utagonga muhuri juu ya picha zile, itakuwa kura imeharibika. Lakini pili ile siri ambayo ya kura ya siri haitakuwepo tena.
nini wito wako kwa watu wanaopotosha kazi za tume kwa kiwango hiki?
Kwanza mimi nasema mtu anapojipanga kupotosha amewadharau sana watu wanaowapotosha. Yaani lazima watu wanaopotosha wajue. Yaani mtu anajua na hawa wanaofanya kitu sio kwamba hawajui, wanajua.
Viongozi, tusiume maneno, viongozi wa vyama vya siasa wanayafanya haya majukwaani.
Wanajua, wanajua wanachokifanya. Kwa wanaopotosha.
Wengine wamepiga kura mara 10. Hii ni mara ya 10 tangu taifa hili linaanza.
Hata kama hujapiga kura ukiuliza ni vizuri ukauliza kuelekezwa. Yaani ukitaka kutoa elimu uliza kwa wahusika ili wakueleweshe. Lakini unapokwenda hivi unajua unachokifanya kwamba nawadanganya wale, umewadharau, unawadanganya. Ni mbaya sana. Kwa sababu karibu ushakunja hivi lazima igongwe muhuri hapa, igongwe muhuri na huku ndo kura halali. Kura isiyokuwa na muhuri huku wa kituo na muhuri huku, hiyo sio kura halali. Baada hapo unaelekezwa kwamba pengine pale sanduku hili tumbukiza ya rais, sanduku ile tumbukiza ya mbunge, sanduku tumbukiza ya diwani.
Lazima uelekezwe.
Na unaelekezwa. Ukitoka hapo unatumbukiza kidole, unaendelea kupumzika kwenye shughuli zako.
Vipi kama mpiga kura atakataa kabisa kukunja kama tume inavyoelekeza?
Ni kwa mujibu wa sheria, unahupigi kura kwa matakwa yako wewe. Unapiga kura kwa matakwa ya sheria. Hakuna anayekwenda kupiga kura kwa matakwa yake yeye. Kama ni matakwa yake yeye angeweza kuchukua kaenda zake nyumbani akasema, ngoja niende kwa nyumbani kamuulize mke wangu kwanza afu nirudi. Hapana. Unamaliza kila kitu pale, ni kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Unakunja inavyotakiwa.
Dhana ya kukunja picha zikiwa nje ni nini?
Sijui ni dhana yao ni nini, lakini dhana makosa yake ni kwamba ile kwanza utaharibu kura.
Kwa sababu kura ni asiri,
Kwa sababu kura sio kwa jengo hilo. Kwanza kura ni asiri, lakini ni dhana ile muhuri ule wa kituo ambao unahalalisha ile kura, utagonga wapi? Ukikunja hivi unagonga wapi? Unagonga hapa au unagonga huku au hugonge muhuri? Usigonga mihuri, kura zipo utaziamini za kweli na ni sahihi.
inakuwa imeharibika.
Na ni moja ya namna ya kudhibiti kura halali, lazima iwe na muhuri wa kituo. Kama haina muhuri wa kituo, hiyo sio kura halali.
Mitandaoni, mkurugenzi, swali langu la mwisho, wameandika kwamba Baadhi ya wapiga kura watakwenda na kamera na kutakuwa na kamera wakipiga picha kile wanachokifanya.
Sheria inasema ni marufuku matumizi ya simu kwenye kituo cha kupigia kura na matumizi ya electronic things inapiga marufuku sheria.
Inawataka kuwa na hivyo vitu ni nani na nani?
Inawakataza. Wanatakiwa kuwa na simu pale ni msimamizi wa kituo na msimamizi msaidizi wa kituo tu, na watatumia pale ambapo kuna dharura ya kutumika, sio kila muda.
Sio kila muda yuko na simu ana.
Hapana, haitakiwi. Na tumepata taarifa kuna watu wamewaahidi watu, ukienda ukinipigia kura mimi, ukipiga picha nitakupa hela. Tunawaambia wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa kwenye vituo wasiruhusu. Wasiruhusu, ni kosa. Ingia, fanya shughuli zako na waweke yale masanduku ya kupiga manini ya kupiga kura, kiasi kwamba mtu akimpa mgongo hivi amuone, kama akitoa simu amuone. Ni kosa. Nataka niwaambie, kutumia simu kwenye kituo cha kupiga kura, kuhesabia kura na kujumlisha kura haitakiwi kwa mujibu wa sheria, na maadili ya vyama vya siasa yametamka hivyo na vyama vimekubali. Kwa hivyo waambie watu wafuasi wao na wapenzi wao, hairuhusiwi, ni makosa. Mtu anayekuja wewe kununua uraia wako, kununua haki yako kwa shilingi 70,000 amekudharau sana.
Kuna baadhi ya
Yaani lazima ulijue kwanza Mtanzania. Napokuja mimi nataka kununua kadi yako hata kwa milioni 2, milioni 3, nimekudharau. Nimenunua uhuru wako. Nimenunua haki yako ya kikatiba kwa shilingi milioni 1. Amekudharau sana. Ambapo unaweza ukaipata na ukaipotea, lakini haki yako ikipotea kupiga kura leo hauipati mpaka miaka 5 ijayo. Wasiwape karatasi kitambulisho chao cha kupiga kura kwa namna yoyote ile. Hata akiwa mmeo, mkeo, baba yako, mwanao, usimpe kadi yako. Ile ni kadi yako wewe. Na ni kosa la kisheria, kifungu namba 70 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinachotamka ni makosa mtu kumiliki kadi ya kupigia kura ambayo sio ya kwako.
tunaenda kwenye uchaguzi masaa machache yajayo.
No.
Amani na utulivu kwenye taifa la Tanzania iko mikononi mwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wananchi wa Tanzania. Unawaambiaje wananchi wa Tanzania sasa
Mimi nisema mbona hujataja vyama?
wote na vyama vya siasa?
Yani amani hii iko kwa vyama vya siasa na NEC na wananchi. Tena waanzie vyama vya siasa kwa sababu ndio vitakaohamasisha watumishi wapenzi wao wafanye ambavyo ndivyo sivyo. Si tume tumeshajiweka vizuri. Chochote kinachotokea sisi tumeshakiweka kitu, vitu vyote viko safi kabisa. Ila vyama viwaambie wafuasi wao waache kufanya vurugu wakati wa kupiga kura, waache kufanya vurugu wakati wa kuhesabu kura, waache kufanya vurugu wakati wa kujumlisha kura. Tumewaelekeza wasimamizi wa uchaguzi wakati wa zoezi ile la kujumlisha kura, wao wanatoka mara kwa mara kutoa taarifa nje, nini kinachoendelea ndani ya chumba.
Ndio.
Wakati mwingine vurugu zinaweza zikataka kutokea kama mtu hajui kinachoendelea kwenye chumba cha kujumlishia kura au cha kuhesabia kura. Wao wanatoka wanaambia, jamani, zoezi la kuhesabu kura linaendelea. Jamani, zoezi la kujumlisha kura linaendelea. Jamani, tunadhani kesho ndio tutatangaza matokeo ya kiti cha diwani au mbunge au cha rais. Wao wanawapa taarifa mara kwa mara. Inasaidia sana kupunguza munkari wa watu kutaka kusubiri bila kupata taarifa. Unajua kama mtu apate taarifa anajenga hoja yake. Na anajenga inakuwa na nguvu kwa sababu hapewi taarifa. Wawape taarifa.
Mkurugenzi, nakushukuru sana na nakutakia siku njema.
Amina. Amina.
Utapiga kura eneo gani?
Mimi nitapiga shule ya msingi Oysterbay.
Shule ya msingi ya Oysterbay. Amani na utulivu.
Mapema sana, saa 1 kamili asubuhi.
Unakwenda kwenye eneo lako la matokeo kusubiri matokeo.
Na kwenda kwenye shughuli zangu, baada nasubiri matokeo.
Mkurugenzi, una furaha sana, ni maana kwamba umejiandaa vya kutosha.
Tunafanya kazi kisayansi. Na mwanasayansi anaamini anachokifanya.
Asante sana na siku njema.
Amin, amin.